Wapo wanaosema fata nyuki ule asali, lakini wakumbuke tu nyuki afatwi hivi hivi bila ya gadi, vinginevyo utatokwa na manundu. Basi Mungu amewaumba wanawake kuwa ni matunda kwetu. Wanawake ndio wanaosababisha akili za wanamume zitulie majumbani, lakini wanawake hao hao ndio wanaofanya wanamume wengi wawe machizi, yaani wanayoyakuta juu ya wanawake wao wanaowapenda ndani ya mioyo yao ni shida tupu, na mwisho wake humfanya mwanamume kupagawa. Ni kweli inajulikana hivyo kuwa wanawake ni tulizo la wanamume, yaani mwanamume aliyechanganyikiwa kutoka kazini, mwanamume aliyevurugwa na maisha, basi tulizo lake kubwa ni mwanamke, kwani mwanamke ana elementi alizopewa na Mungu ili kumtuliza mwanamume huyo. Lakini tukumbuke tu, kila kilicho kizuri kina madhara yake. Nimekwambia mfano wa asali, unapoila ni tamu sana, lakini je, unaporumwa na nyuki unaonaje maumivu yake? Basi kwenye utamu kuna machungu. Hivyo hivyo upande wa wanawake, ukimpata mwanamke ambaye atakuhakikishia akili yako itatulia, huyu ndiye mwanamke sahihi kwako, na utaona dunia yote umeibeba kwa furaha, dunia yote umeifanya kuwa ni kiganja kwako, kwa sababu umepata mshauri aliye mwema, umepata mtu ambaye anatuliza moyo wako na kukushauri na kukutia moyo kabisa ili upate kupambana. Wanaume wote waliofanikiwa nyuma yao kuna wanawake, na wamepambana sana wanawake, kwani mwanamume akiambiwa avumilie, ipo siku atapata. Neno hilo likitoka katika kinywa cha mwanamke, mwanamume hupata nguvu sana na hupambana na kuona kweli mke wangu sasa ameniambia jambo jema zaidi. Lakini mwanamume akipata jambo la kukatisha tamaa na kuambiwa na mwanamke, basi unyong'onyea. Kwa mfano, utaona mwanamke anamwambia mwanamume, mume wangu, bora tuachane tu na haya mambo, tutakuja siku tufe. Basi mwanamume unyong'onyea sana na kukata tamaa kupambana juu ya jambo lake. Lakini mwanamke ni yule ambaye anakupa ujasiri, na ujasiri ukitoka kwa mwanamke, basi mwanamume upambana sana. Mwanamke ndiyo amebeba dhamana kubwa juu ya kumtunza mwanamume na kutuliza akili zake ili afikie kwenye malengo. Unaporudi nyumbani upikiwa chakula na mwanamke. Mwanamke anakupikia chakula kitamu sana, huku akikupa maneno mazuri ya kukuliwaza na kukuhakikishia kwamba maisha yatakwenda tu kuwa mazuri siku moja. Tunapozungumza uvumilivu, hatuzungumzi kwa upande wa wanamume. Uvumilivu, mwanamke akiamua kula ugali na chumvi, mwanamume utaona maisha ni mepesi tu. Lakini mwanamke anapoamua kula ugali na tembele, basi mwanamume utaona maisha ni mepesi tu. Lakini mwanamke mrembo anapogoma kula matembele, anapogoma kula mrenda, anapogoma kuishi maisha magumu, basi hata mwanamume pia upagawa. Kwa mfano, una mwanamke mrembo sana, mrembo aliyevutia sana, akakwambia yuko tayari kula mrenda, yuko tayari kula tembele, basi utajiona kana kwamba umeibeba dunia. Lakini mwanamke huyo huyo mrembo akiamua kukuchachafa na kukufanya uwe maskini ni dakika tu, kwani wewe utamuonga shilingi 10,000, atakuja mwenzio ana gari kubwa nzuri ya milioni 80 40.
Kati ya wewe na yeye nani atakayechukua chuma hiki? Jibu ni kwamba huwezi kumiliki mwanamke mzuri usipokuwa na pesa. Yaani huwezi kumiliki mwanamke mrembo usipokuwa na pesa, ila tu ni hisani yake mwanamke aamue tu, sasa nataka kuwa na wewe. Nikwambie jambo moja tu, wanawake ni viumbe ambao wametoka katika ubavu wetu wa kushoto, hivyo sisi ndiyo viongozi wao. Lakini mwanamke hawezi kukufanyia yaliyokuwa mazuri mpaka wewe umrainishe na kumwelimisha, kwani mwanamke mrembo haraka yake kuwa anafatwa na watu wengi sana. Kama wewe kipato chako ni kidogo, utaona kama unateseka vile, kwa sababu kumlinda mwanamke mrembo ni sawasawa na kulinda godauni la mabilioni ambalo linawindwa na majambazi wengi. Hivyo mwanamke mrembo unatakiwa kumwaminisha tu, lakini pia umlete katika moyo wake uamini siku moja mtakuja kufanikiwa, naye awe mwenye kukubaliana na hali hiyo. Vinginevyo utajikuta unateseka tu, kwani mwanamke mrembo anapata pesa kiwepesi sana. Kwa mfano, mwanamke mrembo anafatwa na matajiri, haijalishi elimu yake, haijalishi akili yake, haijalishi familia anayetoka, lakini kwa kuwa tu ana urembo aliobarikiwa, basi ujue mwanamke mrembo si mwanamke wa kufa njaa. Wewe mwanamume mwenzangu unayemiliki mwanamke mrembo, muombe sana Mungu akujalie mwanamke mrembo mwenye akili na wema pia katika moyo wake, kwani mwanamke mrembo akiamua mfanikiwe, mtafanikiwa. Atatumia urembo wake kuhakikisha biashara zako zinakwenda. Unaweza ukawa ni machinga tu ukatembeza nguo zako, lakini usipate kiasi kile ambacho unakusudia. Lakini ukamtumia mwanamke wako akajiposti tu Instagram na kushika hizo biashara zako. Kutokana na urembo wake, wapo watakayenunua kwa kuvutiwa na yeye tu, na wapo watakayenunua kwa kuwa wanamtaka tu. Lakini yeye akiwa jasiri atafanya biashara hiyo na mkafika kwenye mafanikio bila ya kuharibu penzi lenu. Ndugu yangu, tuwathamini sana wanawake, kwani wanawake ndio mama zetu waliyetulea. Nikuonyeshe mfano mfupi tu. Je, kwa mfano ungeweza wewe kubeba ujauzito wa miezi 9 ndani ya tumbo lako huku ukienda kazini? Jibu ni kwamba ujauzito ukiwa ndani ya tumbo ni kama mtu ambaye uliobeba begi ambalo hujui lini utalishusha. Hii ni shida kweli kweli, lakini wanawake wanaweza. Mwanamke anabeba ujauzito ndani ya miezi 9 huku akijali kabisa tumbo lake lisiathirike, ili kilichopo ndani kiweze kutoka kiusalama. Mpenzi msikilizaji, tutambue kwamba wanawake wana uvumilivu sana juu ya mambo, lakini mwanamke huyo huyo aliyekubeba wewe ndani ya tumbo lake ndani ya miezi 9, utakuta mtoto aliyezaliwa umtusi mama yake, umtukana kwa matusi ya nguoni, lakini mama huyo atamki maneno makali hata kidogo. Kikubwa atakachokisema tu ni kwamba Mungu akuepushe mwanangu, kwani si amri yako. Hayo ndio maneno mazuri ya wanawake wanayosema juu ya watoto wao. Lakini jitazame wewe mwanamume tu baba, mwanao ambaye haukubeba ujauzito ndani ya tumbo lako akikukosea tu utatamka maneno kana kwamba ulishawahi kumbeba ndani ya tumbo lake. Yaani hali hii ni kwamba inaonyesha wanawake ni wavumilivu sana wakiamua. Wanawake wanavumilia mambo mengi sana, lakini wanamume sisi hatuyawezi. Lakini nikwambie jambo moja tu, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kujiunga katika chaneli yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapoziupload. Karibu sana, hii ni Mengi Simulizi.
Tunatazama nakala tofauti ambazo zitatuelimisha na kutuburudisha na kutuweka tukiwa salama kabisa. Asante sana. Leo tumezungumzia wanawake na wema wao, lakini ipo siku tutazungumzia wanamume na wema wao. Mpende mkeo, usimdharau, na huyo uliye naye kama bado hujamuoa basi muoe, lakini mkumbushe tu kwamba maisha ni safari. Katika safari kuna milima na mabonde, katika safari kuna misukosuko na raha. Basi ikifika siku mtaenjoy na kufanikiwa katika maisha yenu na mtatamani kuishi milele, lakini tujue tu dunia ni mapito. Asante, karibu sana, karibu karibu sana katika chaneli yangu. Kliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki. Asante na karibu tena katika video zangu, katika vipindi vyetu vya YouTube. Asante sana kwa kunisikiliza na kupenda, na usisahau kusubscribe. Kama wewe mwanamke mrembo, basi naomba ukliki button yako nyekundu ya subscribe na umwambie mumeo.